Well, good evening and welcome back to the headlines this week. My name is Muye Moses Mwambo. Today I'm with two very honorable guests here, special guests, of course. And before we go deep into our conversation, because today we are focusing on the Kaloleni youths, because basically I want us to learn about what the youths are capable of doing in their county and also in the sub-county level when it comes to leadership. So, my guest, who should I start with? With introduction.
Any.
But my viewers, I want to say something because we are in Kaloleni sub-county and someone requested that we use the common language here. Huku mnaongea kabila gani?
Kiswahili, Giriama.
Kiswahili, Giriama. Sasa tuongee Kigiriama maana Kigiriama pia niko vizuri. Nataka tuongee Kizungu, Kigiriama mimi nitaongea. Tuongee lugha gani?
Wacha tutumie tu Kiswahili ndo tuweze kufikia wengi.
Kiswahili. Kiswahili ndo mko sure itafikia watu wengi. So tuanze wapi? Tuanze on my left hand ama acha tuanze na mtoto.
Thank you. Good evening. My name is Beauty Msangali, elected youth MCA Mariakani Ward and yeah, under JVP Jumuiya ya Vijana wa Pwani.
Acha tarudi kwako. Acha tuende kwa madam huko. Tuambie who is, nikisikia Mchanji. Mchanji ni nani?
Asante sana kwa majina, naitwa Clesencia Mchanji. Mimi ni kiongozi haswa, nimekuwa kiongozi wa vijana, nimekuwa nikiongoza kina mama, tunasaidiana na wamama haswa haswa makundi ya kina mama, na nimekuwa nikifanya vitu vingi sana kwa jamii ambavyo huwa navifanya tu kwa chini, lakini kwa sasa ni miaka 6 tangu nianze na naona matunda, naona mazao ya vile vitu ambavyo nilianza tu kama mchezo. Kusema kweli mimi ni kiongozi ama ni mwanzilishi wa The Kaloleni New Dawn Mentorship CBO ambayo iko Mariakani, lakini tuna operate Kaloleni Sub County. Kwa hivyo niko na miradi tofauti tofauti ya Young Mothers, niko na miradi ya vijana, niko na makundi ya kina mama ambayo nawasaidia kujiendeleza. Vyeo ni vingi tu ama naweza sema, lakini hicho ndo muhimu.
Vyeo ni vingi, nikuulize pengine kile ambacho wana Mariakani ama wana Kaloleni sub county wanakujua nacho, akisikia Mchanji anajua huyu Mchanji ni mtu fulani. Ni nini?
Wanachonijua nacho haswa, wakisikia Mchanji wanajua Mchanji ni kiongozi. Na nafurahi kwamba nikipita wengi wananipatia ile heshima ya kiongozi. Hata kama mimi mwenyewe bado sijajijua kivile, lakini watu wa Kaloleni Sub County wananifanya naona kumbe mimi ni kiongozi. Nagusa maisha ya watu pasipo mimi mwenyewe kujua kwamba kuna maisha ya watu nayagusa.
Wewe ni kijana?
Mimi kwa sasa si kijana, lakini kazi hizi nilizianza nikiwa kijana. Nilianza mradi huu 2020 na nilikuwa bado niko kijana, lakini sasa hivi nimepita ujana na miaka 3.
Lakini naona hapa ndio maana nakuletea kijana hapa, lakini bado hajajiintroduce vizuri. Mimi nilikuwa nataka ajiintroduce lakini amekataa kujiintroduce. Mimi tuweza kaa hapa kumbe you are married na mimi si hatujui. Wewe ni kijana?
Waweza kuwa married na wewe kijana.
Ah, ukikuwa married kidogo kuna steps unapita kidogo. Wewe si kijana tena bana. Are you taken? Maybe I'm interested.
Taken with Christ.
Well, let us switch back to our topic. Mimi kitu nilikuwa nimewaitia hapa, I want us to talk about the youths of Kaloleni sub-county when it comes to politics and leadership. So I have a question for you, Madam, or let me say, beautiful girl, Madam Beauty. Kwa fikra zako ama ukikaa, je, unaona vijana wa Kaloleni wako na uwezo wa kuingia katika uongozi na kuleta mabadiliko katika Kaloleni sub-county?
Ndiyo, vijana wa Kaloleni wanaweza kuingia kwa uongozi wakizingatia. Kwanza ningependa yani vijana wapewe empowerment, yani wakuzwe kiuongozi. Alafu
Ukisema vijana wakuzwe kiuongozi unamaanisha nini? Kwa sababu katika Era ambayo tuko hivi sasa, tunaenda shule, tunafunzwa na mambo mengi sana tunapitia, of which si expect mtu akitoka shule amegraduate, amepita katika level zote za masomo, akuje tena huku kuanzishwa empowerment ya kuwa kiongozi. Ama unajaribu kumaanisha nini ukisema wapewe empowerment?
Unaona kama vile shule, mtu akiwa kama ni kiongozi wa darasa, ako na ile lane, anajua nafaa kuongoza wenzangu wasipige makelele, lakini ukikuja nje hakuna mtu anapiga kelele. Sasa lazima awe na aelezwe ni jinsi gani hawa vijana huku nje wataongozwa. Ya kwanza, kama mimi kiongozi, nimepitia challenge nyingi kwa sababu unapata a lot of disrespect from a girl child. Alafu unapata age, kwa sababu kijana ni kuanzia 18 mpaka 36, lakini ukisimama mbele ya wengine wanakuambia wewe ni mtoto. Hawajui kwamba uongozi uko ndani yako ama wewe ni kiongozi. Sasa kuna nikisema mambo na empowerment, kuna ile unajua uongozi ni kuinfluence watu, si ndio? Sasa lazima ukuwe na ile ujue uta influence watu vipi na njia gani. Kwa sababu kama mfano vijana kuenda kufanya idleness, kupunguza idleness, kuna hizo kuambia vijana wa engage na activity kama dancing, football hivyo. Lakini sasa kuna wengine kama mtu wa 35, 32, huwezi mwambia aende akacheze mpira. Kuna empowerment ya aina yao. Sasa mimi nikisema kuwe na empowerment ni huyu kijana ajue uongozi kweli kuna hii age na hii age, lakini wajue yani hey, watadeal vipi.
Pengine nirudi kwako Madam Chanji. Kulingana na alivyosema Beauty, je, kuna uwezekano kwamba vijana wa Kaloleni Sub County wamekosa ile support ama ile empowerment ambayo inahitajika ili waweze kukomboa kaunti hii ama sub county hii ya Kaloleni?
Ya, kulingana na vile mwenzangu amesema ni kweli kabisa, kwa sababu kusema kweli vijana tayari sasa ni viongozi, uwezo wanao tayari vijana, kwa sababu tumeona vijana wengi ambao wamejitokeza, wanajishughulisha na mambo ya community dialogue, wanaelimisha wenzao kuhusu mambo ya politics, mambo ya serikali, vitu gani ambavyo vinaendelea kule kwa serikali, mambo ya citizen forums zimekuwa zikifanywa na vijana, lakini kijana anakosa kushikwa mkono. Ingekuwa viongozi wale ambao kwa serikalini wanaweza kutambua hizi kazi ambazo vijana wanafanya na wakawashikilia, wakawaongoza kwamba ni hivi na hivi, ama wakawasaidia, kwa sababu ile youth empowerment tunasema ni kwamba huyu kijana akili anayo, uwezo anao, lakini akili na uwezo bila funding hakuna mahali unaenda. Kwa sababu mimi kama nilivyosema niko na miaka 6 tangu nianzishe mradi, lakini ule mradi nafanya chini kwa chini. Kwa sababu gani? Nilipoanza kulikuwa na nguvu sana, nilikuwa niko kijana, nilikuwa nina nguvu na support nilikuwa napata kwa jamii, lakini kwa serikali zero support. Kwa sababu gani? Wanaona competition. Utaenda labda kwa kiongozi unataka akusupport, badala akusupport anachukua idea anaifanya yeye. Mnapanga kabisa. Kuna siku nyingine nilipanga event kwa walemavu, ya walemavu, nikafuata politician na wakapanga kabisa, wakaniambia hata usitafute chochote, lete budget. Just imagine, nikatengeza budget nikampatia kila kitu, tukaketi tumerelax, tunajua kila kitu will be catered for.
Yeah.
Lakini kufikia hiyo siku one week nikafikiria, mbona sisikii chochote, nikimpigia simu sipati ile response.
Umenyamaza sana.
Ikafika hiyo siku sasa ndio tulikuwa tuende shopping, nikipiga simu hapana, si vile tulikuwa tukiongea kama kwanza. Kuna mmoja kwa ile ofisi akaleak, akaniambia, madam, ulikuwa unafanya event fulani na mtu fulani? Nikamwambia ndio. Akaniambia una habari, kwa ofisi watu wamejipanga, wanaifanya hao na hata wametoa ma t-shirts.
Ala,
Shopping ishafanywa.
wakati huo ulikuwa kijana.
Niko kijana wakati huo, nimepanga event ya kwenda kuwezesha walemavu, kuongea nao, tukuwe na lunch nao, kuwa support.
So unajaribu kusema kwamba viongozi katika eneo letu bunge la Kaloleni Sub County Ni kama wanajaribu kupiga vita vijana ambao wanajaribu kuingia katika uongozi.
Sana. Wanapiga vita vijana, si vijana peke yake. Wakiona tu mtu anajaribu kukua, mtu anajaribu kusaidia jamii, wanaona kama ni competition. Wanaona kama yule mtu labda kesho atataka kiti. Na kama kwa mfano nimeenda nimesaidia watu kama wale, lazima watu watakuwa wamenitambua. Sasa anaona huyu mtu ataonekana zaidi na atakuwa supported, atapata kura.
Kuniliko mimi.
Lakini mimi sasa nilikuwa nafanya tu out of goodwill. Na ni passion yangu, ni kitu ambayo nimetamani kwa muda mrefu, si kwamba ati nilikuwa nataka any political seat. Lakini sasa unajua vitu zingine ukipushiwa, sasa inabidi na wewe unapushika, unaenda kwenye wao wanatarajia.
Beauty, pengine nikuulize wewe kama youth MCA, because mimi nimekufahamu kama youth MCA Mariakani Ward. Kuna mtu pengine amejaribu kukutishia maisha ama kukuintimidate in a way that hataki upate ile nafasi ya uongozi katika jamii?
Ndio, nimepata hizo intimidation na kuonyeshwa like mi bado ni mtoto mdogo, siasa si watoto wadogo. Alafu pia kila ukifanya kitu, wajua babangu ataka uwe MCA na niko na madamu wangu hapa, so wengi wanafikiria kila nikitaka kufanya kitu nataka kutengeneza jina ya wale.
Oh, so they think like unajaribu kutengeneza jina ya babako ili apate kile kiti cha MCA. So babako unasema anatafuta uwe MCA. Kwa hivyo hapa nimekaa na mtoto wa mheshimiwa mtarajiwa.
Mheshimiwa wa mheshimiwa.
Ngojeni aseme mwenyewe.
Mheshimiwa wa mheshimiwa. Sawa sawa. So hivi ukiangalia kwa undani, pengine hili swali naweza kuuliza, maana wewe hapa ni kama mzazi kwa sasa, kwa sababu wewe umeshapita huu umri wa vijana. So pengine nikuulize, katika experience yako wewe, ni vigezo gani ama ni sababu gani ukiziangalia zinafanya hawa viongozi wa Kaloleni Sub County wasimpatie nafasi huyu kijana ambaye ako na ule uwezo wa kubadilisha ama kuleta mabadiliko katika eneo bunge la Kaloleni?
Sababu ya kwanza ni kama nimesema, wanaogopa competition. Wanaona ni kwamba huyu kijana, sababu wajua kijana ni mtu ambaye ako na akili sana. Kijana ni mtu ambaye yuko ground, anajua ni mambo gani yanaendelea pale ground, na kijana anajua ni kitu gani wananchi wanataka, kwa sababu kile kitu ambacho kijana yuataka ndicho kitu ambacho jamii inataka. Sasa yule mwanasiasa anaogopa huyu kijana akijitokeza pale atakabiliana na yale maswala ambayo wananchi wanakumbana nayo. Na anaona kijana ni mtu ambaye anachukuliwa, kijana ni mtu ambaye ako na elimu. Kwa hivyo anajua haswa ni vitu gani ambavyo vinaendelea kule kwa serikali, na ni mtu ambaye si muoga, anaweza akasema ni kitu gani kinafanyika, kiwe kizuri, kiwe ni kibaya. Yule kijana ako na uwezo wa kusema hapa ni pabaya, kitu hiki si kizuri, kitu hiki kibadilishwe. Sasa wale huwa wako na ile hofu na wasiwasi, kijana akijitokeza hapa mambo yataharibika, ukweli utachipuka na mambo yatabadilika kando na vile wanavyotarajia wao.
Naam. Swala la ukosefu wa ajira pia limekuwa swala sugu sana katika eneo bunge letu hili, hasa katika vijana. Vijana wamekosa ajira na kumekuwa na lawama kwamba wazee ndo bado wanakaa kwa zile ofisi, wao ndo wanapata nafasi za kazi, ilhali wamefikisha ile age ambao wanafaa kuwe wameenda kwa mapumziko, lakini unapata vijana bado zile nafasi za ajira hawazipati. Je, unadhani vijana wakiweza kuingia katika ule uongozi kutaweza kuwa na mabadiliko yote?
Vijana wakiingia kwa uongozi, bora yule kijana sio na tamaa. Na je, yule kijana atakuwa anataka ule uongozi kwa sababu gani? Sasa tukijibu hayo mawili, basi anaweza akatatua, kwa sababu kwa hizi ofisi kusema kweli, wengi ni watu wazima. Utapata mtu yuko pale experience. Hii mambo yamebadilika, teknolojia imebadilika, kila kukicha vitu vipya vinatokea, lakini yule mtu mzima kukabiliana na hayo mambo bado anahitaji akili sana kuyastudy, kwa sababu yeye bado ni analog na lazima ajikubali kwamba yeye ni analog. Lakini sasa kitambo asome afikirie pale, kwa sababu kama sahii utapata mtoto wao tunaita alpha kids, mtoto ni mdogo tayari anajua kuwakisha TV. Wewe ulijua kuwakisha TV ukiwa miaka ngapi?
Mimi
Sasa unaona teknolojia inabadilika, unaona mtoto ana na teknolojia tangu ni mdogo, teknolojia iko ndani yake, si kama vile mtu mzima. Sasa mimi naona vijana wakipata hii nafasi wanaweza wakatafutia vijana wenzao, kwa sababu si ati hakuna ajira, si ati hakuna nafasi za kazi. Nafasi za kazi ziko, kwa sababu kwa kila ofisi kuna upungufu wa wafanyikazi, lakini ni njia gani inatumika kucreate zile nafasi za kazi ama kuzipeana zile nafasi za kazi, kwa sababu utasikia kwamba inaitwa wage load ama ni wage nini, ni kubwa, ni kubwa, lakini bado kuna nafasi pale watu wanahitajika. Kuna watu bado wanahitajika kufagia, kuna watu bado wanahitajika kwa maofisi, lakini mbona hakuna pesa ya kuwalipa? Sasa mimi naamini kwamba kijana akiingia pale ataangalia ule upungufu uko wapi wa kukosa ile pesa ya kuajiri ule kijana.
Naam.
Sababu tunaambiwa kwamba tujiajiri, sawa, tutajiajiri, lakini kabla tujajiajiri tunapata wapi ile pesa ya kujiajiri?
Oh, Beauty, pengine nirudi kwako kwa mfumo wa elimu ulivyo hivi sasa, na tukiingia katika swala la ukosefu wa ajira katika Kaloleni Sub County. Je, unadhani huu mfumo wa elimu ulivyo hivi sasa una favor vijana kupata kazi?
Mfumo wa elimu.
The current education system of Kenya, does it favor youths in creating job opportunities?
Ndio, kwa maana unaona masomo huko nje, huko shule inakupatia ile skills ambayo ukija huku nje unaweza fanya, kwa sababu kule shule mfumo wa sasa haikufungi mahali pamoja. Unaweza fanya kazi nyingi yani.
Unaweza fanya kazi za mkono. Because kule nimeona wanafundishwa pia hizi basic skills, kazi za mkono, if it's all about talent. So unasema they can even create their own jobs, si ndio?
Yeah.
So that's what we are trying to say. So pengine nirudi kwako madam, nataka uniambie how can young people create job opportunities on their own?
Njia ni nyingi. Kwanza tunajiangalia sisi vijana, kwa mfano tuko hapa, tunapenda nini? Kwa sababu ku create job opportunity ni lazima tutafutane watu ambao tuko na nia moja. Siwezi kuchukua wewe mwanahabari nikuweke na mkulima niwachanganye, niwaambie tengezeni kikundi alafu mfanye to create job. Tuta create job gani hapo?
Naam.
Ya kulima ama ya kutangaza? Kwa hivyo vijana wanaweza wakijikusanya, watengeze makundi, wajiandikishe na social services. Pesa ziko, ili mradi tu wamejiunga na wenyewe wawe wako na nia ya kufanya mambo, kwa sababu kama kufikia sasa niko na vijana kadhaa ambao nimeunganisha na wanafanya kazi tofauti tofauti. Niko na vijana wanajiita Taka ni Pesa Youth Group na wanafanya kazi nzuri. Walianza tu na kuokota okota takataka kwa manyumba, lakini bahati nzuri wakapata mfadhili anaitwa Hydro Victoria ambaye amekuwa funded na Mastercard Foundation, na sasa hivi wanafuga black soldier fly. Black soldier fly wajua ni pesa. Black soldier ni pesa.
Black Soldier ndio mimi sifahamu Black Soldier ni. Ukiniambia Black Soldier unanishangaza.
Kuna fly huko mbele.
Eh?
Black soldier fly.
Black Soldier fly.
Yeah.
Hiyo ndo mnyama gani ama mdudu gani?
Kwa Kiswahili sijui, kwa Kiswahili sijui anaitwaje, lakini ni mdudu. Ni mdudu ambaye anatumika kwa chakula. Chakula haswa cha kuku, chakula cha mifugo, haswa haswa cha samaki. Na umuhimu wake ako na protein nyingi sana, ambapo sasa yule mdudu anatumika ku replace sunflower na hizi chakula za samaki hizi ambazo tunatumia fish meal, kwa sababu yule ako na protein nyingi. Na sunflower huku kwetu ukisema unaweka sunflower, my friend, mvua ndio hii imekuja sasa hivi twashukuru, lakini hujui itarudi tena lini. Kwa hivyo kupanda sunflower huku huwa ni ngumu, na wafugaji wa kuku haswa huwa wanapata shida ya chakula, lakini ukifika pale Taka ni Pesa, basi suluhu nayo, chakula teletele.
Naam, asante sana. So Beauty, as a young youth in Kaloleni Sub-County under the MCA of Mariakani Ward, do you think The current technology can bring change when I mean our vijana wa saizi wakikubali the current technology na kuingiliana nao? Je, unadhani inaweza kuleta mabadiliko yote katika Kaloleni sub county?
Kwanza mi ningependa tujulishwe zaidi kutumia teknolojia ambaye ndio tujue venye itatusaidia, kwa sababu nimekaa huku vijana hawana knowledge, like ile fursa ya kupata kuelewa ni ngumu. Tusiongelee Mariakani kama CBD, tuangalie Mariakani na huku ndani ndani, because huku ndani hadi huku CBD utapata wengi wamejipoteza na kuvuta bangi, hizo stuff hizo. So kumwambia teknolojia, yani mpaka waelezwe ndo waikubali ndo iwasaidie.
Na unadhani wewe kuna njia gani pengine ama kuna njia wewe kama MCA, a youth MCA, you are just like a representative to them, si ndio? Unadhani ni njia gani ambayo ukipewa nafasi wewe unaweza kuifanya ili kufikisha ile elimu kwa wale vijana kule, wale walio kule ndani ndani interior?
Mi yote ningesema ni support, kwa sababu hii cheo changu hakina pesa na pia vijana mpaka uwakilishe chini, uwaelezee inatakika hizo equipment, hizo vitu zote. Alafu pia vijana ni watu wa kusukumwa, ile kuwafatafata hiyo time pia ucreate na ile kuwafata mpaka pale wako uje uambie pia nataka kama ni hizo mafea na hizo stuff zote. Alafu pia mi ningesema vijana wamebebwa na ile vitu za tamula. Kuna time niliongelelea vijana tufanye clean up.
What is Tamula?
Tamula ni hizi pesa ndogo ndogo politician wanapeana.
Oh, handouts.
Yeah.
Oh, thank you.
So unapata kijana ukimwambia let's twendeni tukafanye clean up mahali kama fulani, anakuuliza sawa, nitaenda kusafisha, utanipea nini? Hawajui hiyo ni kama umesafisha area hapo, at least pia mtu akiona mmefanya kitu anaweza shikwa na roho akawasaidia mahali fulani. Lakini yani mimi naweza sema number one ni ignorance, alafu plus pia nao lazima watake kujifunza.
So hii Beauty, nikuulize, ukipewa nafasi ya uongozi, a leadership role in Kaloleni sub county, kitu gani cha kwanza utafikiria kufanya kwa vijana?
Mi ya kwanza ningetaka kupunguza hii idleness ambayo hiyo unaweza ifanya na activities hizi za dancing, football. Unaona ile ya kijana akienda akiketi mahali angalie mpira ama anacheza mpira, itapunguza ile yeye kuwa kule base kula mgukaa hizo. Ya pili kutengenezwe like hii kazi iache kupeana na kujuana na iache kupewa watu ambaye wamepita hiyo miaka. Tuangaliwe sisi vijana because sasa hivi vijana wakiachiliwa, wakipotea, akiwa hiyo mzee kutakuwaje?
Naam.
Na mi ningependa wakuwe like wanahusishwa, kukiwa na opportunities za yani wakuwe wanapewa ile fursa ya kuongea, waseme chenye pia na wanataka.
Naam, nimekuelewa kabisa. So pengine nirudi kwako Madam Mchanji. Hivi wewe ukiangalia vijana wa Kaloleni sub county, are they fit to get into leadership positions?
Yes, they are. They are fit kwa sababu sahii tayari wako kwa uongozi kama nilivyosema awali, wanajua uongozi ni nini, kwa sababu kuwa fit ni ujue naongoza nini, naongoza nani, ni kitu gani naenda kufanya, kwa mfano pale bunge. Na ikiwa kijana amejitolea, mimi nataka kuwa kiongozi ama mimi naona naweza kuwa kiongozi, basi lazima awe amejua ni vitu gani pale bunge anaenda kufanya. Na vijana sahii wana zile changamoto ambazo wanazipitia, ndivyo vitu ambavyo wanataka waende wakabadilishe pale wakifika pale bunge, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo wale wazee ama wale watu wazima wetu hawazioni.
Lakini vijana, hata mimi bado ni kijana by the way, kwa sababu hata Uhuru na Ruto si tuliwapatia kura wakiwa vijana na walikuwa over 40. Kwa hivyo bado niko hapo Niko hapo tu, pete tu labda ndio inanizesha.
Wewe bado ni kijana sana.
Lakini uwezo wako nao vijana na wanaweza wakabadilisha pakubwa sana.
So wewe kama kiongozi, because umejitambulisha kama watu wanakutambua kama kiongozi na umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, jamii inakutambua kama kiongozi, ni changamoto gani ambazo wewe binafsi kama kiongozi umezipitia?
Changamoto ambazo nimepitia mimi binafsi ni kama, wajua lazima watu wanaangalia huyu ni mwanamke. Wajua lazima utaangaliwa, mara kwanza ni mwanamke huyu, hawezi. Hajaolewa huyu.
Atatupeleka wapi huyu?
Hajaolewa huyu, atatuambia nini? Kwa mfano ukifika kwa haswa kwa wale walemavu, nimekuwa nikitembelea sana walemavu. Yaani wanaona ni kama huwaelewi zile shida, sababu wewe mwenyewe hata hujaolewa, hata hujui hata uchungu wa kuzaa, utajua sasa shida ya mlemavu. Sasa kuna changamoto kama hizo, na pia support. Nimekosa support sana. Yaani vitu ambavyo nafanya kwa kujikakamua. Support kubwa ambayo napata ni kwa jamii. Labda nipate tu wananchi ama marafiki zangu ndio waseme, "Ah, wacha tutoe contribution hii," mwingine anasema nitoe gari. Lakini wakati mwingine hata naweza nikaweka event nikose support na ni cancel. Kwa sababu gani? Umekwama kabisa. Sasa muhimu zaidi zaidi ni support ya pesa na support kutoka kwa jamii. Kwa sababu jamii ikikusupport watakuelewa na watataka kujihusisha na wewe, lakini kama hawakuelewi basi hakuna vile unaweza ukaendelea.
Na ni kitu gani kilikusukuma uendelee na hadi leo bado unaendelea na ari yako ya uongozi mpaka sasa, despite of all these challenges, lakini ukasema wewe hautaacha, utaendelea kusukuma wengine?
Napenda jamii. Napenda jamii, napenda mabadiliko. Napenda nikifanya kitu, nione kitu kimefaulu, kitu kimebadilika. Nimevunjwa moyo sana na ambao nashikana na kina nani, saa ingine naambiwa nashikana na watu hawajasoma. Unajua wewe umesoma, uko na degree, unafaa utembee hivi, ushikane na watu wako hivi, unaona. Lakini mimi hao si target yangu. Target yangu ni hawa wa huku chini, nione na hao wameinuka, nao wamefanya kitu. Kama ni wanafunzi, na kisha huyu mwanafunzi sawa, mimi sikupata mentorship nikiwa mdogo. Nikilelewa mimi sikujua hata nikienda university sikujua nikafanya course gani. Sababu kile nataka mzazi hataki. Unaona? Sasa unapata kuna kwa na changamoto, lakini nikasema nitaanzisha mradi wa wanafunzi ambao wanafunzi nitahakikisha kwamba tunawafanyia mentorship kila wakifunga shule, tuko na mentorship ya wanafunzi. Na nashukuru kwa sababu wengi wamemaliza na wamejijua, wamejitambua. Sasa ari yangu kubwa yani ni kutaka mabadiliko kwa jamii na kuona huyu mtu at least mmoja ameinuka, at least mtu mmoja amebadilika, na yule mmoja akibadilika, wengine nao lazima ataambukiza wawili watatu.
Na tukiangalia Kaloleni sub county yote kwa ujumla, hapa Kaloleni sub county kuna viongozi ambao wako mamlakani. Je, unadhani wamefanya kile ambacho wanastahili kukifanya kwa ule muda wamekuwa katika uongozi?
Wanajaribu kwa kusukumwa.
Ukisema wanajaribu kwa kusukuma unamaanisha nini?
Kwa
Sababu namaanisha sijakuelewa, hebu jaribu kunifafanulia. Wanalazimishwa kufanya na ni jukumu lao kufanya ama ni nini?
Wanafaa wafanye, lakini kitu cha nisikitisha ni kwamba hapa kwa mfano Mariakani. Mariakani ni mji mkubwa na inakuwa na Mariakani population ni kubwa. Tutoe mfano wa shule hizi za chekechea. Inakuwa vibaya sana ikiwa kwamba shule ya chekechea iko na darasa moja. Darasa lile moja lafanya kugawanywa katikati na ukuta wa mbao. Ukuta ndo unafanya kugawanya katikati, huku ni PP1, huku ni PP2. Hawa wakisoma maths, hao wengine wako kwa Kiswahili. Si unaona zile changamoto. Sasa kivyangu mimi naona bado haijafikia vile ambavyo inafaa kufikia. Na Vingi sana naona vinafanywa kukiwa na msukumo. Oh, barabara hii haijajengwa, barabara hii sijui nini. Ndio unapata hiyo barabara kesho kutwa imeangaziwa, kuna barabara fulani inatengezwa. Shida ya maji tumelia Mariakani jamani, hadi twaizoea. Maana sasa hii naona utaenda itabidi tuanze kujichimbia wenyewe mabwawa. Kwa sababu tusipofanya hivyo lazima tutafute kitu ambacho kitatusustain sisi wenyewe. Kwa sababu tukiendelea kulia na hatushughulikiwi, basi tutafute vile ambavyo tutafanya nini, tutajisaidia mpaka ile siku tutapata kiongozi ambaye atakuwa na maono. Sababu kiongozi lazima akuwe na maono ya kwamba hapa nikifanya hivi kutakuwa na suluhisho la watu wengi. Lakini ikiwa suluhisho lako linashika watu kidogo, basi hilo si suluhisho. Angalia, ukiingia angalia ni kitu gani nikifanya kinashika watu wengi na si wachache ambao wako karibu na wewe.
Naam, Beauty Msangali, nikirudi kwako nikuulize wewe kama Youth MCA Mariakani Ward, Mchanji ameongelea kuhusu shida za maji, which inaonyesha kabisa viongozi walioko mamlakani hawajibiki ya kutosha. Nyinyi kama vijana umechukua jukumu gani ama mko na vision gani kuhakikisha ya kwamba mwaka ujao mnachagua kiongozi ambaye atawajibika, ambaye atakuwa na maono, atakayekuwa na ndoto, ambaye atakuwa responsible na wananchi wake?
Kwanza vijana wanafaa kulazimishwa ama ni ku-encouragewa kuchukua voters card. Alafu pia wakichukua ile kadi ya kura waonyeshe umuhimu wa kwenda kupiga kura. Na nyingine ningesema kuna hawa viongozi ambayo sasa hivi wana kiongozi anakuja anapeana ahadi hizi za kusema atafanya akiingia. Mimi wanaona huyo sio kiongozi. Kwa sababu gani? Kama unao uwezo wa kupatia vijana kama 50, 200, 200, mbona tukikwambia ile shida usiende kuifanya na ile pesa ambayo unatupatia? So mimi wanaambia vijana, pesa campaign kula na akili. So vijana wachukue hizo kadi za kura na wahakikishe wana gauge au viongozi. Usiende pale kuvote kwa sababu Beauty Msangali amekuwa akitupatia Kwa sababu
Because Beauty Msangali rafiki yangu babake anavai.
Muangalie kiongozi ambayo akona amejaribu kufanya na mkimpatia ile kiti mtaona ile pia atafanya. Unaona? Sipigi kampeni ya Madam Mchanji, lakini unaona mimi nimekuwa mtoto wake wa hiyo mentorship.
So Mchanji is your mentor. Na mbona hujaongea? Nimekuuliza vizuri, who are you? Na mko hapa na mniambii, so she's your mentor.
Yeah.
Hebu endelea, nitakuuliza baadaye ile swali langu.
So nikisema kama Mchanji, unaona akona ile nia ya kusaidia. Unaona kama vijana hawa vijana wataka ni pesa. Unaona paka wanajaribu kutengeneza barabara, wanasafisha mji. Hapo wametengeneza mwanzo uchafu umepungua, alafu na pia ametengenezea vijana kazi.
Yaani ameonyesha ile nia ya kufanya kabla hata hajaingia katika ule cheo.
Hajaingia kwa cheo. Ndio. Unaona paka anapewa title, mtu anaweza fikiria kwani yule ni MCA na hata si MCA. Sasa unaona kuna viongozi kama hao ndio tunafaa tuwaeke kwa akili. Lakini hawa viongozi ambao leo wanakuja sijui anawadanganya na pesa kidogo, huyo si kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku ana nia itakuwa ni anataka ile kiti.
Naam.
Ana ajenda yake, lakini tunafaa tukimweka ule mtu pale kwa ile kiti awe na mtu ambaye anajua uchungu wetu. So vijana waambie wazazi wao kiongozi ni upi, si hawa ambao kupatiana leso na pesa. Alafu pia ona vijana tunapenda sana kufuatilizia miradi, lakini unapata ukiingililia sana hadi unatishiwa maisha, pia unabaki like saa zingine kuna acha ikae. Ni ukweli, kwa sababu ukijaribu kuna siku mimi sitataja majina, lakini kuna siku kulikuwa na watu wanasema kwamba Mwareni kuna nini, kuna maji. Mimi kwa group nikasema Mwareni uongo, hakuna maji. Nilifuatwa inbox nikamwambia know your place msichana, unatumwa na nani kuja kuongea hapa? Kwani sisi hatujui kwamba Mwareni haina maji? Na mimi nilikuwa nasema kwa sababu najua mimi ni mkazi wa Mwareni, najua kwamba hakuna maji Mwareni.
So sijakuelewa. Na mbona ufiche jina la huyu? Ni nani alikufuata kwa hivyo eh? Because you are trying to complain that Mwareni hakuna maji, si ndio?
Lakini mtu akakufuata inbox akakwambia usiseme, alikuwa anajaribu kukwambia usiseme kama hakuna maji. So hii ni siri ama ni nini? Sielewi.
Ni vitisho, like wanajaribu kutuwekea vitisho. Paka aliniambia like najua paka pale unaishi. So nikasema like kwa sababu kusema tu kwetu hakuna maji, wewe unaanza kuniambia paka unajua kwetu, what for? Mimi si eti ni muoga, lakini kuna vitu vingine si eti ni risk maisha yangu kwa sababu ya kutetea. So unaona ile uoga pia tunawekewa, pia unasema tunaikae.
So vijana ni kama mkijaribu kuongelea masuala ambayo ni muhimu, mnatishiwa maisha. So in Kaloleni sub county bado kuna let me not talk much about that because naweza ingia kwa shida. So youths, I think from there you know your position and where you stand. According to Madam Chanji and according to Beauty Msangali, the youths in Kaloleni sub-county are capable and they can stand to make sure they bring change in Kaloleni sub-county. Sasa kama nyinyi vijana mko na uwezo wa kusimama na hawa ni vijana wenzenu wamesimama hapa na kuambia kwamba mko na uwezo na uwezo upo, ni kwa nini hamjachukua lile jukumu la kuweza kuibadilisha Kaloleni sub-county? Kwa sababu uwezo mko nao na ni ukweli uwezo upo, kwa sababu sisi tunaijua teknolojia zaidi, sisi tumesoma zaidi, sisi tumepata elimu ya kisasa kushinda wazazi wetu na kushinda wale walioko mamlakani hivi sasa. So ni jukumu lako wewe kama kijana kuhakikisha kwamba eneo bunge lako ama katika eneo bunge hili la Kaloleni sub county linaendeshwa sawasawa. So I have a very five good questions here, quick fire questions. So I'll drop one, I'll drop one, I'll drop one. Then nataka munijibu vizuri sana kwa uharaka na kwa ufasaha. From what we've discussed, it's not out of topic. Sawa sawa. So let me start with Mchanji. Or let me start from, who should I start with?
Any.
Unajua, nilianza introduction huku. Let me start with Mchanji. So one word you can describe the future of the Kenyan youth.
Future of Kenyan youth is bright.
Neno Bright.
Bright. Yeah.
Thank you. So, Beauty, one thing you'll change in Kaloleni today, given a position in leadership. Ile kitu kimoja ambao unaweza badilisha wewe ukipewa leadership Kaloleni sub county.
Mi kenye nikipewa hiyo cheo naweza fanya kuwe na mentorships. Like mentorship ni vijana wapewe fursa ya kujieleza, yaani waelezwe venye kunaenda. Alafu pia
I've got your answer. Ni ujumbe gani ambao uko nao kwa wale vijana ambao wako unemployed saisi Kaloleni sub county?
Wasivunjike moyo, wasikae kusubiri kuajiriwa. Nafasi ziko, tunaweza tukajiajiri, bora tujue tunataka nini. Siri ni kurauka asubuhi, kujipatia shughuli, kumwomba Mungu na kusonga mbele.
Asante. Who inspires you as a young leader?
Madam Mchanji and my father.
Nilikuwa nangoja usitaje Mchanji niseme, si umesema ni mentor wako saa hizi tu. So and
Nikisema hivyo namaanisha kuna venye Mchanji akiongea unatamani kama yeye anatutetea na ameisha ujana na babangu venye anatetea, mara nyingi utamsikia yeye na swala za maji, uko na ile kama yule anajua kututetea, kwa nini sisi vijana hatuna hiyo fursa pia kujitetea kama sisi wenyewe? Ndio maana nikisema mentor wangu ni Mchanji.
And father's daughter too. I've noticed that father's daughter because tumeanza na babako tumemalizia na babako. Sawa sawa, father's daughter. Thank you, very important. So Madam Chanji, unaiona Kaloleni baada ya miaka 10 itakuwa wapi endapo vijana watachukua mamlaka?
Kaloleni baada ya miaka 10 itakuwa na mabadiliko makubwa sana. Iwapo kijana atachukua mamlaka na afanye ile kazi iliyompeleka pale, iwapo atafanya ile kazi. Lakini iwapo atazembea, basi tutakuwa nyuma kuliko vile tulivyo sahii, kwa sababu sahii Kaloleni sub county Tuko na municipality, Mariakani Municipality, ambayo kuna uwezo mkubwa sana, kuna fedha nyingi sana za World Bank. Bora tu yule kiongozi awe ana akili ya kujua jinsi gani ya kuzipata, jinsi gani ya kuendeleza vijana wa vijana na jinsi gani ya kufanya development katika sub county.
So nasema baada ya miaka 10 vijana endapo vijana watachukua uongozi, basi hii Kaloleni Sub County itakuwa mbali sana.
Itakuwa mbali, vijana wengi watapata ajira, maendeleo mengi yataonekana, kwa sababu kijana ni yule mtu ambaye aonekane, yani anataka ajionyeshe, mimi nimefanya hiki, kilikuwa chasemekana hakiwezekani, mbona mimi nimekifanya? Kwa hivyo mimi nina imani kwamba kijana akipata, basi barabara zitabadilika, mashule yatabadilika. Sisi tunataka mashule mazuri, hatutaki vidarasa darasa vimejengwa kama mabasi ya shule. Tunataka mashule kama ni secondary basi iwe imejengwa vizuri. Kama ni chakula, mbona wengine wapeane chakula kwa mashule, lakini sisi huku kwetu watu wanarejeshwa nyumbani kwa sababu tu ya chakula. Ama mtu haendi shule kisa na maana hajapata chakula. Msichana haendi shule kisa na maana yuko katika hali zake za kike na hana pads. Unajua ni vitu vingine ambavyo vinauma sana.
Naam.
Sasa iwapo kijana atapata, mimi na imani kwamba haya mambo yatabadilika.
Neno lako la mwisho kwa yule kijana ambaye anakutizama sasa hivi hapa. Angalia kamera.
Vijana sasa tumepewa sauti. Na tukipewa sauti tuongee yale yako moyoni, kwa sababu sisi tukiwa kama vijana tunajua tunataka hii karne yetu iwe vipi. Sasa kama uko pale nyumbani, tujitokeze, tutengeneze jamii kwa pamoja.
Asante. Na neno lako la mwisho kwa yule mkazi wa Kaloleni Sub County.
Kwa mkazi wa Kaloleni Sub County, tujue tunataka nini sisi kama wakazi wa Sub County, na tujue tunataka kufanyiwa kitu gani kwanza. Kwa sababu unaweza ukafika kwa wananchi waulize, je, ni mradi gani tunataka kwanza tufanyiwe ambao utatusuluhishia. Lakini unapata yule mwananchi yataja kitu ambacho kitamfaidi kwake peke yake. Kama ni barabara, atasema barabara kwetu haipitiki kabisa, na labda ni msimu tu wa mvua na huku kwetu mvua si nyingi, lakini shida ni maji. Je, sisi sote tuseme tunataka maji, kila mahali tukienda tunataka maji, tunataka maji. Unaona pale itakuwa ile maji imeshika watu wengi na itakuwa imeleta mabadiliko. Yaani hata kama pesa zote zitachukuliwa za budget ziwe huko kwa maji, basi angalau maji yapate suluhu, angalau kufanya nini, kufunguke, kwa sababu maji ni kila kitu. Maji ni uhai, shambani huwezi fanya bila maji, mifugo bila maji yafa. Yaani kama hakuna mvua, tulikuwa tushatangaziwa tayari, haya wenye mifugo basi hakuna maji, tulikuwa tushaanza kununua maji kwa mabawa ndio mifugo inywe maji. Lakini Mungu akatuhurumia maskini akatuletea mvua.
Mvua.
Kwa hivyo wakazi wa Kaloleni tujue tunataka nini. Na kama ni kiongozi tuangalie huyu kiongozi, je, anaweza kutubadilisha? Je, ako na mipango gani kwetu? Si tu zile tamula ambazo zimeongelewa na mwenzangu, kwa sababu tamula ndizo zinatuharibu. Chukua pesa, chukua, maana ni ya serikali, wakati wa ushuru, lakini akili mtu wangu, tujue tunataka nini na tuchague viongozi ambao watabadilisha Mariakani. Tusiangalie kiongozi kwa sababu sijui background yake ikoje, muangalie kiongozi yeye kama kiongozi, bila kuzingatia sijui ni kabila gani, ni mrefu ni mfupi, ni mke ni mume, lakini bora unamwona huyu ako na uwezo na ako na nia nzuri, basi tumpatie yule kiongozi aweze kutubadilishia vijana wetu, aweze kutubadilisha pia sisi wenyewe.
Well, and that's the end of our today's podcast, and I hope you've learned something and a very good message from Madam Chanji and your youth MCA, Our Lady Beauty Msangali. So from MuyesOfficialProduction, we say thank you this week, and may God bless you so much. Thank you. Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu MuyesOfficialProduction. Nitawakaribisha tena na tena ili tuweze kuzungumza mambo makubwa na mambo yenye kuleta msingi katika vijana wa Kaloleni Sub County.
Tunashukuru pia, na pia nikiongezea nitasema Muye pia ni kijana. Na tunaona, nimesema vijana wanaweza.
Unataka
Muye ni kiongozi.
nivai nikuwe MCA.
Muye ni kiongozi. Kwa sababu wanahabari, si naona wanahabari wengi kina Lulu Hassan, kina Rashid, kina Mwanahamisi wanataka wote MCA, kina Lofty, naona kila mtu anataka yani political seats.
Wameingia.
Kwa hivyo pia wewe unaweza.
Tunasema asema ni changamke changamke.
Kubwate.
Mimi tunasemaje? Niko sawa?
Naweza.
Niwache huwa habari kidogo. Naona grafa wangu ana smile.
Congratulations.
Rama the Great pale we. Uko sawa? Unakaa mheshimiwa. Sawa. Shukrani sana kwa kufika na natumai tuko sawa. Tuko fiti. Goodbye.
Bye.